Na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kanda ya Afrika Mashariki yameandaa kongamano eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, kujadili jinsi ya kuleta pamoja miradi ya kubadilisha maisha hasa katika maeneo ya mashinani. Na kama anavyoarifu Collins Shitiabai, mashirika yao pia yamepata fursa ya kujadili changamoto katika mataifa yao.
Maafisa wakuu wa mashirika yasiyokuwa ya serikali kutoka mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania wamekongomana katika shule hii ya Pathfinder eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, wakiwa na malengo si tu kujadili changamoto zinazowakabili bali pia harakati za kubaini miradi inayohitajika katika maeneo yao ili kuzuia utekelezaji wa miradi inayofanana.
Tunakuja tukizungumza, tukiexchange, tukiona namna gani experience zetu ambazo tumepata kwenye community ama kwenye kazi tunazozifanya, tunaweza kuja kwa table moja tukichangia, tukijifunza pamoja, na pia na kufanya action plan ya kusaidia kufanya mji wetu East Africa kuwa nafasi nzuri.
So tumekuja kuungana na kuweka mawazo pamoja na kuona hizo mbinu tofauti tofauti. Mimi nikitumia sanaa, wengine wanatumia mbinu zingine tofauti. Ni vipi tunaweza kuziharness pamoja na tukaweza kufanya kazi kwa pamoja.
We are here for the East African Leaders Forum, a kind of forum that brings together organizations from across East Africa. We are here to share, compare notes, learn from one another.
Wanasema mashirika mengi yasiyokuwa ya serikali husaidia pakubwa kupunguzia serikali mzigo kwa kutekeleza baadhi ya miradi.
And yet, if we come together as a one regional body, regional organization, it helps us attract more funding so that we can address more challenges in East Africa. But because of these formalities, we are put off. It still comes to our governments to please relax somehow and let us come together.
Kuona kwamba tunaweza inua uchumi katika namna gani, na pia kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata huduma wanaohitaji. Sisi kama viongozi wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki ni kwamba tuna nafasi ambayo inaweza kusaidia serikali, hasa wakati huu, wakati uchumi ni mgumu, maana tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na donors ambao wanaweza leta fedha katika nchi zetu, na hizi fedha tunapozitumia vizuri tutapata kwamba tunapunguza gharama za maisha na pia kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi vizuri.
Kwa kauli moja, wanakubaliana pana haja mashirika hayo kuwekeza zaidi katika kilimo, kusaidia kupunguza gharama za uzalishaji pamoja na kutoa mafunzo kuhusu mbinu za kisasa. Kongamano hili hufanyika mara moja kila mwaka.
La kwanza ningependa kusema kwamba nimekuwa nikifunza kazi hapo kuhusu kilimo maradufu, kilimo ambacho hakitegemei mbegu zile za hybrids, na pia kilimo ambacho kinategemea rasilimali ambayo inapatikana. Kwa hivyo napata kwamba wenyeji wa Kiminini wamepata nafasi ya kuweza kuwa na vyakula katika boma zao.
Ndio baadhi ya miradi inayotekelezwa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuwafunza wenyeji wa eneo hili kuhakikisha wanakuza chakula cha kutosha. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Nao vijana katika